Zuri tena. Dada Meli, somo la leo linasemaje?
Somo la leo zuri sana linasema kwamba kanuni za kuepusha migogoro nyumbani. Daesta, wewe ndoa yako ni changa, ni kama miezi 3 hivi.
Abe.
Mmeshaanza kuwa na kamgogoro pale nyumbani?
Kwa kweli Mungu ndo anajua. Nikisema ipo sijui, nikisema hamna pia sijui. Lakini niko tayari kujifunza kabisa kanuni za kuepusha migogoro nyumbani.
Hakika tutabarikiwa.
Mchungaji Leta, karibu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kipindi kilichopita na sasa tunaingia kwa kipindi kingine cha Kaya na Familia. Tumekuwa tukibarikiwa sana katika kipindi hiki hasa kupitia mijadala ambayo tumekuwa nayo, lakini pia kupitia katika uwasilishaji wa mada. Na kwa hiyo leo tumerejea tena katika uwasilishaji wa mada na tunadhani tutakuwa pia na mijadala hapo baadaye katika siku za usoni. Leo tunaangalia kama mlivyoambiwa kanuni za kuepusha migogoro katika ndoa au nyumbani. Kwa kawaida katika ndoa Mungu anatamani aone kuna utulivu mkubwa sana, hasa kati ya mume na mke, lakini pia kati ya wazazi na watoto. Lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi ya kwamba nyakati fulani hali kama hiyo huwa inapotea, inatoweka. Na tutaangalia maandiko matakatifu yanasemaje juu ya hali hiyo. Yule msomaji wetu awe tayari. Mithali 17 fungu la kwanza. Ikiwa wewe ungeulizwa ungependa nini kukaa, uolewe au uoe mtu ambaye katika hiyo familia kuna kila kitu lakini ugomvi hauishi, na nyumba nyingine ambayo hali ya maisha sio nzuri sana lakini kuna amani, ungechagua nyumba gani? Hebu tusikie Mithali anasemaje. Mithali 17 fungu la kwanza.
Anasema afadhali mego kavu pamoja na utulivu.
Hebu rudia tena.
Afadhali mego kavu pamoja na utulivu.
Ndio imeisha hivyo. Mithali 17:1.
Naam. Afadhali mego kavu pamoja na utulivu.
Okay. Hiyo iliyotajwa hapo, hiyo ni hali ya maisha ya kuungaunga sana. Ya kuungaunga sana, lakini kama kuna amani ni afadhali ya hayo maisha. Na kwa hiyo tunachojaribu kuangalia hapa, tutafanyaje ili kama hali ya maisha iko chini au hali ya maisha iko juu, lakini amani iwepo. Kuna dokezo tunalopewa hapa na mwenye hekima Sulemani. Unajua Sulemani yeye alikuwa na migogoro mingi kwa sababu alikuwa na wake wengi, na anatupatia uzoefu wake. Katika Mithali 17 fungu la 13 anatudokezea jambo fulani hapo la kutusaidia kuepuka migogoro.
Neno la Mungu linasema, yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani kwake.
Sasa ukitaka kuwa na uhakika wa magomvi ya kudumu nyumbani, kuna kanuni nyepesi tu. Wewe hebu rudia tena.
Anasema yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake.
Yaani uwe na uhakika huo. Kwa hiyo ukitaka kufuatilia nyumba nyingi zenye magomvi, kuna ubishi, kuna ligi. Unaona? Huyu mwana mmoja anamwaga mboga, mwingine anamwaga nini? Ugali. Nataka kuniambia hapo amani itakuweko kweli? Na Mfalme Suleiman kasema kitu cha kweli kabisa. Mabaya hayataondoka. Maana kila mtu ni kidume. Ni kama ulimwengu wa kambare, umjui mwanamke yupi, mwanaume yupi. Wote wana nini? Wana sharubu, sijui ni ndevu zile au paka.
Sasa lazima na angalau mmoja ambaye ameongoka, ambaye yeye elewa, ambaye yeye amekomaa, ambaye yeye ana akili. Na huyo sasa panapotokea baya huwa harudishi baya. Ugomvi unaisha. Hiyo ni njia ambayo imethibitishwa kwamba inaondosha ugomvi nyumbani. Mithali 15 fungu la kwanza.
15 aya ya kwanza Mithali, neno la Mungu linasema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
Ndio. Maneno. Unajua magomvi mengi ya nyumbani yanatokana na maneno. Au wataalamu wengine wamesema mawasiliano. Hapo kwenye hapo kwenye mmoja anaongea mwingine anajibu, hapo ndio panazaliwa magomvi hapo. Hapo ndio kiwanda cha magomvi. Kwa hiyo mnapoanza kuongea mjue mmeanza mchakato utakaowapelekea kwenye magomvi au unaowapelekea kwenye amani. Hiyo ni mahali pa kuangalia, ni kama vile unatembea kwenye eneo la utelezi. Ukifunga breki gari inakwenda, usipofunga breki gari inafanya nini? Inaenda. Au ni sawa sawa na mtu amekanyaga ganda la ndizi. Kwa hiyo uwe mwangalifu wakati unapoanza kusikiliza na wakati unapoanza ku. Sasa wataalamu wa mawasiliano wao wametuambia kuna kanuni fulani zinazoendelea. Anasema mawasiliano yana nyanja tatu. Nyanja za ni kuongea. Kuongea. Nyanja ya pili kusikiliza. Kusikiliza. Nyanja ya tatu kuelewa. Nyanja tatu: kuongea, kusikiliza, kuelewa. Sasa lengo la mawasiliano yoyote yale ni mtu aelewe, yani ujumbe umfikie vile ambavyo mtoa ujumbe alikusudia. Lakini mara nyingi ujumbe haumfikii mlengwa vile mtoa ujumbe alivyokusudia kwa sababu mbalimbali. Katika kuongea, asante sana. Katika kuongea kuna namna tatu za kuongea. Unaweza ukaongea bila kutoa sauti na ukawa unaongea. Haleluya. Au unaongea wakati hujasema kitu chochote. Kwa mfano mtu anayekoroma anaongea haongei? Mtu aliyenyamaza anaongea haongei? Anaongea. Haleluya. Aliyenyamaza anaongea. Watu wengine wote wanaongea, yeye amenyamaza. Unafikiri haongei yeye? Anaongea, ila anaongea kwa kunyamaza. Sasa kuna ambaye anaongea kwa kutumia maneno, kuna anayeongea kwa vitendo vya mwili, kuna anayeongea kwa kutumia ule mkao wa sauti. Mkao wa sauti. Mkao wa sauti ni kitu cha ajabu sana. Hii neno asante kuna namna nyingi ya kulitamka. Kuna asante, si ndio? Alafu kuna asante. Ipi imekaa vizuri zaidi? Asante. Asante. Unaona? Lakini neno ni lile lile moja, asante, si ndio? Sasa namna ya kulitamka inaleta ujumbe. Sasa wataalamu hao wakasemaje? Kwa mfano unasema neno asante, halafu unasema asante, halafu katika kusema asante unapiga magoti kidogo. Umepeleka ujumbe kwa njia tatu. Neno asante, lakini mkao wa sauti umepeleka ujumbe, lakini vile ulivyofanya kwa mwili imepeleka ujumbe. Unadhani asilimia za ujumbe zinaendana na nini? Na neno, mkao wa sauti, au vile vitendo ulivyovifanya? Hawa wataalamu watatuambia. Wanasema lile neno asante lina maksi 7.
Yaani limebeba ujumbe kwa asilimia ngapi? 7 tu. Halafu ule mkao wa sauti ule umebeba ujumbe kwa asilimia 38. Haleluya. Halafu ule mkao wa mwili umebeba ujumbe kwa asilimia 55. Haleluya. Kwa hiyo watu wanapokea ujumbe zaidi sio kwa lile neno, ila kwa mkao wa sauti na muonekano wa mwili. Haleluya. Kwa hiyo usihangaike sana kumuongopea mtu. Ndio maana mtu unayemuongopea huwa anakuangalia kwenye macho na mwili na ile sauti unayoitoa. Hapo ndio anapopatia ujumbe. Ama maneno yako mengine wala hayamshawishi. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna tunavyowasiliana sisi wanadamu. Na ndio utagundua ya kwamba katika familia sehemu kubwa ya kuhangaika nayo ni namna unavyowasiliana na mwenzako kwa mkao wa sauti na muonekano. Haleluya. Huwezi ukawa unaongea na mtu umeangalia huku unasema ndio nakusikia. Anajua humsikilizi maana humwangalii. Na hiyo ni dharau, na atakwambia acha kunidharau. Na kudharau vipi wakati nakusikiliza? Sema umenipa kisogo. Sasa tunaendelea mbele kidogo. Kuna mambo yanayosababisha mawasiliano yanavunjika. Na mawasiliano yanavunjikaje? Unaweza ukaongea alafu mtu ukamkwaza, si ni kweli? Na ukimkwaza, ama anaweza akaondoka, ama akasema sitaki tena kusikiliza, ama akakasirika, ama hata mkapigana. Sasa ili msifikie kwenye hiyo hatua, Yakobo 1:19 anasemaje? Yakobo 1 fungu la 19.
Yakobo 1 aya ya 19. Neno la Mungu linasema, hayo mnayajua, hayo mnajua, ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu nawe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Kanuni ya mawasiliano inayoepusha magomvi ni kuwa mwepesi wa kufanya nini? Kusikia. Kama kuna kitu muhimu tunatakiwa tujifunze ni kusikiliza. Kusikiliza kuna tibu magonjwa. Mwangalie daktari unapoenda kwake, anatumia muda mwingi kukusikiliza, na kukusikiliza kule kuna tibu magonjwa yako. Ikiwa daktari kabla hujaanza kuongea ameshakuandikia sindano, unajisikiaje? Unahisi kama utapona au ni wakwenda kufa tu hivi? Lakini kama amekusikiliza alafu anakuambia sitakupa sindano, ila nitakachokuambia nenda ukatekeleze, kanywe maji ya moto mara 3. Unaweza ukapona usipone? Unapona kusikilizwa, kwa sababu kwa sehemu kubwa watu wengi wenye stress wanachohitaji ni mtu wa kuwasikiliza. Hata mtoto mdogo wakigombana huko, wakija hapo wanashtakiana, kitu kikubwa ni kusikiliza. Ehe, ikawaje? Ehe, ndio wewe kwa nini umemfanya mwenzako hivi? Unaenda hivyo, mwisho mambo yanaisha, wao wanarudi kucheza kwa sababu umewasikiliza. Lakini kusikiliza kunataka nidhamu, kwa sababu wengine pia ukitaka kuwasikiliza wanaongea hawana mwisho, si ndio? Ehe, yani hata kituo hakipo, alafu anarudia rudia maneno. Huyo naye unamsikiliza, unamsikiliza. Kwa hiyo kusikiliza ni kwa muhimu, na ni ushauri tuliopewa hapa. Na kwenye kusikiliza sio tu kumpa nafasi ya mtu kujieleza. Kusikiliza hapa inabeba ujumbe mwingine, kuelewa anachokisema katikati ya maneno. Kuna mtu mwingine anaongea anaongea anaongea, hujapata point. Lakini akija mtu mwingine mwenye hekima anasikiliza tu mara moja, anasema hebu mtupe nafasi. Anawageukia wenzake akasema hapa shida ni ngono tu. Ha, umejuaje? Sema ha, nyinyi hamkuelewa. Yule kazunguka, mimi mbona naelewa tatizo ni ngono au tatizo ni pesa. Huyu amefanikiwa kwa sababu alikuwa anasikiliza Kile ambacho hakijasemwa, lakini msemaji ni kama anakipitia pitia na kirudia rudia. Na hiyo ni karama walio nayo watu wenye uwezo wa kusikiliza tu. Haleluya. Hata mwenzi wako wa maisha wakati fulani hakujii wewe moja kwa moja akuelezee shida kwamba naomba utoe hela umsaidie mama yangu kule nyumbani anaumwa au ana njaa. Anachukua na story nyingi, unajua huko kijijini kwetu njaa imeingia, nasikia watu wanakufa kwa njaa. Kweli? Kweli mwaka huu bwana njaa ipo sana. Wewe usikilizi. Haleluya. Kwani yeye anazungumzia njaa ya mwaka huu au anazungumzia njaa ya Tanzania? Yeye anazungumzia njaa ya mama yake. Haleluya. Na sasa njaa ya mama yake maana yake fanya kitu, ila ukifanye kwa hiari yako. Kwa hiyo kusikiliza kunaepusha magomvi mengi sana katika familia. Na anatuambia Methali 17 fungu la 28.
17 fungu la 28 Mithali
Ndio.
anasema, hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima, akifumba midomo yake huhesabiwa ufahamu.
Haleluya. Kunyamaza nako ni hekima eti. Kunyamaza, hata Yesu kuna wakati alinyamaza. Unafikiri anayenyamaza huwa hana majibu? Anayo, ila anagundua kwamba huyu hapa sio wa kupewa jibu lolote, ila ni wa kunyamaziwa. Ndio kidogo atapona pona kidogo arudi kwenye ubinadamu. Baadaye hapo anaweza akapewa jibu. Kwa hiyo unanyamaza tu. Na unaponyamaza hivyo unashangaa umeepusha jambo kubwa sana. Lakini unaenda unasema, na unataka kunipige, nipige basi, nipige, nipige. Hey, unajua wengine ni vichaa. Wengine ni vichaa wanapiga kweli, na wakipiga ngumi moja inatoa nundu 10. Sasa hapo kumbe ungefanya nini? Ungetulia, na watu wengine wanapata majeraha sana kwa sababu hiyo. Wakati ambapo kama Roho wa Mungu ungemsikiliza alikuwa anakuambia kwamba calm down, calm down, calm down. Tulia, nyamaza, usijibu. Ungeepusha shari. Kwa hiyo Biblia inatushauri kwamba hata mpumbavu akinyamaza anaonekana kuwa na hekima. Na ukitaka watu wakusifie kwamba aliposema hivyo ukafanya sema mimi nilinyamaza, utasema basi wewe ndio umeokoa ndoa yako sasa. Hivyo ulivyofanya hivi umeokoa. Na hata huyo mume uliomnyamazia, huyo mke uliomnyamazia, kuna wakati atakwenda waambie watu, jamani nimeoa, jamani nimeolewa. Maana yule mama au yule baba siku ile angenijibu nilichokuwa nakusudia ni kibaya sana. Pengine sasa ningekuwa tungegawana nyumba za serikali, yeye mwenzangu mochwari, mimi magereza. Biblia inatushauri kunyamaza, Biblia inatushauri kusikiliza. Lakini haishii tu hapo. Kusikiliza kuna kanuni tano zifuatazo. Ya kwanza, wakati mtu anapojieleza, ni vizuri sana mtu anapojieleza, na mara nyingi watu wanajieleza wakiwa na hasira, si ndio? Wakati mwingine wanajieleza wakati hasira zimeisha, haijalishi. Lakini kanuni ya kwanza, funga mdomo wako. Wakati mwenzako anapopewa nafasi ya kuongea, usimkatize, kwa sababu na wewe nafasi yako itakuja au ilikuja. Kwa hiyo funga mdomo. Na kuna hata kama unaona mdomo wako unawasha, maana kuna kipengele anakielezea, anakipotosha, si ndio? Sio ilivyokuwa, na hao wanaoelezea wanaelekea kufanya ni kushawishika. Unatamani kusema hapana, wewe nilisema hivyo mimi. Nidhamu ya mazungumzo ni kwamba umwache, kama una uwezo uweke mahali fulani unoti au labda urekodi kwenye simu ili kusudi usisahau hilo swali, lakini hairuhusiwi kukatiza. Hilo la kwanza. La pili, weka kando hoja zako ili usikilize kwa makini kinachozungumzwa. Kuna wasikilizaji wengine wakati unapoongea anapanga cha kukujibu, yaani hakusikilizi kabisa. Yaani yale unaongea anaona kama upuzi tu, anaanza kusema sasa akimaliza kuongea nitaanza na hili, nitaanza na hili. Sasa wewe utajua, utakuwa umesikiaje alichosema? Yaani wewe ya kwako yaweke pembeni. Sasa ujiweke katika nidhamu, unaanza kusikiliza, unatafuta pointi.
Unaitafuta pointi, unatafuta pointi au unatafuta mahali pa kwenda kumfungia hoja zake. Kwa hiyo usiwe na papara ya kutaka amalize mara moja ili uanze kuongea. Jambo la tatu, usitengeneze mazingira ya kukanusha ama kwa sauti ama kwa lugha ya mwili. Au unaangalia tu hivi mtu anaongea, au mara uko kwenye simu. Hayo ni mazingira gani? Kwanza hiyo ni dharau, kwamba unachoongea ni upuzi, tumaliza hapo haraka. Haitakiwi hivyo. Unatakiwa mara zote umwangalie machoni hivi na kumfuatilia na kumuhimiza, ehe, alafu ikawaje? Okay, unaendelea. Unapofanya hivyo, huyo mtu kama alikuwa na hasira nyingi sana, unaweza ukashangaa kwa hiyo discipline uliyoionyesha ya kusikiliza, hasira zikaanza kupungua. Na sio tu kwa hasira zinaanza kupungua, akili inamrejea na kuanza kugundua mapungufu yake. Hata wakati fulani anaweza asimalize hiyo hoja akasema mimi nadhani tuiache tu, nilikosea. Kwa jinsi anavyokuona una discipline ya kumsikiliza. Jambo jingine, rudia kilichosemwa ili kujidhihirisha kama umeelewa sawa. Yaani wakati mtu anapoongea unafika mahali unasema samahani kidogo, hiyo inaruhusiwa. Unasema ulipofika Mbezi gari ndio ilikuwa imeondoka au ndio ilikuwa inakuja? Unasema nimesema ilikuwa inaondoka. Sema sawa, endelea. Haleluya. Ili usije unapokuja kunyanyuka unazungumza hoja anasema nilisema hilo mimi. Yaani na hasa lile ambalo unafikiri hapa ndipo ninaenda kumkamatia. Hebu mtulize hapo na unasema hebu rudia kidogo hiki kipengele. Umesemaje kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa ndio hivi umesema? Okay, sawa. Maana amelirudia mwenyewe mara ngapi? Mara mbili. Haya, unaenda tena uliza maswali. Hiyo inaruhusiwa kwamba samani kabla nisije nikasahau sana ya kwamba ilikuwa asubuhi, ilikuwa jioni. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo vinaruhusiwa, lakini kimsingi hutakiwi kumkatisha tamaa anayeongea au kumbeza ama kumfanyia dhihaka. Unajua, kama nilivyowaambia, huu uso huu unaweza ukamkasirisha mtu unapotaka kumbeza hivi tu, na wengine hawajaona huo uso, kaona yeye sema, jamani, si mnamwona ananidharau? Sema nimekudharau wapi? Kwa sababu unajua wale wengine hawajaona ulichofanya. Lakini hiyo imemvunja moyo sana. Kama kuna magomvi makubwa yanayotokea nyumbani, wala sio ya sauti, ni hivi vitu vidogo vidogo tu vya kupeleka mdomo pembeni, vya kusonya, vya kuguna. Hivyo ni kuwa navyo uangalifu sana. Sasa ikiwa amemaliza kujieleza vizuri, Biblia inatushauri kitu cha kufanya. Kitu cha kufanya sasa ni kuelewa. Muelewe mwenzako anachosema na anachohisi. Ninaamini ya kwamba wewe kama umekaa na mwenzako kwa muda fulani, na hasa wale waliokaa kwa muda mrefu wana advantage kubwa sana, unamfahamu mwenzio ya kwamba huyu nikiongea hiki huwa anakasirika. Na unaweza ukaongea kwamba huyu mwenzangu hivi anavyoongea hiki kitu inawezekana hakina maana kwangu, lakini kwao kina maana. Kwa nini? Kwa sababu ya background ya kwao. Huyu mtu aliwahi kudharauliwa, huyu mtu aliwahi kukataliwa nyumbani kwao, huyu mtu aliwahi kukaa na mjomba wake naye akamkataa, huyu mtu mchumba wa kwanza alimkataa na mchumba wa pili, huyu mtu ana historia ya kukataliwa kataliwa. Kwa hiyo nilichomfanyia asubuhi, ameunganisha mambo yote ya huko nyuma, amepata picha moja kwamba na mimi namdharau, mimi ni kama wale waliomdharau huko nyuma. Na ndio maana analia kwa uchungu, wakati jambo lenyewe lilikuwa dogo tu, labda glasi. Kwa hiyo unakuja kujua huyu kinachomliza sio tukio lile moja, ameunganisha matukio ya huko nyuma. Sasa unamuelewa, unasema pole sana mke wangu, sikujua kwamba nimekuumiza kwa kiwango kama hicho. Najua unakumbukia yale ya nyuma yaliyokutokea, na hivi anasema ndio humo humo, ndio humo humo. Nashukuru umelielewa. Kwa hiyo kumuelewa mwenzako kunasaidia sana kumsamehe.
Na kumhurumia pia kwamba huyu kumbe anahitaji faraja. Haya yote anayoongea haya, ujumbe anaoniambia ni kwamba mume wangu, nimenyanyasika vya kutosha huko nyuma. Nilifikiri kwamba sasa yale manyanyaso yataisha. Mbona na wewe tena unataka kuungana na wale walioninyanyasa? Kwa nini usinipe faraja nisahau yale yaliyopita? Unasema nimeelewa ujumbe unaoniambia, ninakuahidi nitafanya wajibu wangu. Hivyo tu. Kwa hiyo mara nyingi namna ya kutatua migogoro ni kumwelewa mwenzako. Anaongea nini? Anaongea kutoka kwenye pointi gani? Amesimama kwenye engo gani? Na hasa kinachomuumiza, hisia gani anazo? Anadharaulika au anabezwa au anaonewa? Tembea sana kwenye hisia za mtu, ndipo utajua kwamba kumbe ndio maana alikasirika, kumbe ndio maana alitukana. Kwa kawaida binadamu wote akihisi kwamba haki yake inakanyagwa huwa wanajitahidi sana kuipambania. Na namna moja ya kuipambania ni kukasirika, ni kupambana mpaka unamwona kama ni kichaa, lakini anahisi kwamba anakanyagiwa na anajua kwamba nisipokuwa makini nitaendelea kukanyagwa mimi mpaka mwisho. Kwa hiyo anaamua kuwa na hasira. Lakini ukimhakikishia tu kwamba haki zako zinatambulika, mimi sitaweza kukufanyia hicho unachofikiria. Ni kweli nilifanya hivi na hivi na hivi, lakini maana yangu haikuwa huko ulikoenda, maana yangu mimi ilikuwa hapa. Lakini basi pole kwa sababu nimekuumiza. Next time nitakuwa mwangalifu nisikupeleke kwenye kona kama hiyo hapo. Hapo migogoro inaisha. Kwa kawaida wenzi wetu wa maisha wana mambo mengi ambayo tunatofautiana nayo. Kwa mfano, mwanaume na mwanamke ni tofauti. Mwanamume ni mbinafsi sana. Samahani wanaume, lakini ndio ukweli wa mambo. Yaani kumwona mwanaume anawafikiria watoto, mapaja yote ya kwake nini na nini, firigisi. Hata mtoto akitumbua macho hivi, yaani mwanaume anakuwa haelewi hiyo message watoto. Lakini mama tu anaweza akachukua firigisi ile akawakatia watoto na mambo yakawa yamekaa vizuri. Na mwanaume ni mdekaji, anadeka sana. Akiumwa anataka angaliwe, mama asiondoke asiende mbali. Lakini mama akiumwa yeye huwa mgumu sana kuelewa kwamba na yeye pia anahitaji huruma hizo hizo. Sasa ukiwafahamu wanaume inapunguza sana migogoro. Na wanawake nao hivyo hivyo wanaangalia tu hapa jirani tu katika baadhi ya mambo, hawaangalii katika upana mrefu sana. Sasa migogoro mingi inayotokea ni kwa sababu ukimwangalia mwanaume hamjui mwanamke. Na ndio Biblia ikasema, enyi waume kaeni na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Yani uwafahamu kwamba hivi hivi ndivyo wanawake wanavyofanyaga. Okay, basi sasa nimeshaelewa. Hii shida ni kwa sababu huyu ni mwanamke. Hata pamoja ni kwamba amesoma, ana elimu kubwa sana, ana hela, lakini si ni mwanamke, basi anatembea mule mule mwa wanawake. Kwa ukishamuelewa ugomvi unaisha. Na wewe mwanamke ukimwelewa mwanaume pia ugomvi unaisha. Sio ajabu sana kumwona mwanaume anaingia ndani pamedekiwa na mabuti kabisa anachafua. We baba vipi? Yeye anaangalia vitu vikubwa hivi vidogo vidogo hivi vya kuchafua nani? Hao ni kama ni vitu vya kumind. Lakini kuna sababu nyingine ya kutofautiana. Mmelelewa katika mazingira tofauti. Huyu wa kijijini, huyu wa mjini, huyu katika umaskini, huyu katika utajiri. Hiyo yenyewe inaleta shida kidogo katika kuja ukaa pamoja. Na jambo jingine la mwisho la tatu, kuna tabia nne ambazo wanadamu tumegawanyika. Kuna melancholy. Melancholy ni watu wanapenda kazi lakini hawana huruma. Alafu wanadhani wao ndo wanajua kuliko watu wengine. Alafu amini choleric. Melancholy ni watu wa kanuni, wasafi, wa utaratibu, ni wagumu sana kuwabadilisha kwenye mfumo ambao wameuzoea. Na hao ndio wale ambao ukikuta hata akimaliza kutumia dawa ya mswaki bado zinabaki hapo ndani. Yaani vitu vilivyotumika viko hapo, yani yeye kutupa vitu sana na hasara, yani hivyo. Na sasa ukimkuta huyo melancholy ana utaratibu, dawa ya mswaki anaiminya kutokea huko chini inakwenda inapanda. Ukija kwa sanguine anaminyia hata hapa kwenye shingo, yeye mradi itoke. Sasa hiyo mnaweza mkagombana bure tu.
Lakini ukishamjua, kumbe huyu sanguini, basi si unaachana naye tu. Kwa hiyo kuna huyo sanguine, kuna phlegmatic. Siku moja nadhani tutatafuta siku moja maalumu tueleze hizo tabia za wanadamu, pengine inaweza kusaidia kupunguza magomvi wapi? Nyumbani. Mungu awabariki sana kwa kipindi cha leo. Tutaendelea kuwa pamoja nanyi katika siku zinazokuja kuangalia namna ya kutatua migogoro, na nadhani tutakwenda pia kuangalia namna ya kushughulika na hasira, maana hiyo ni skill maalumu ambayo sio vibaya wanandoa wakaijua. Mungu awabariki. Endeleeni kuketi hapo hapo kwa vipindi vinavyokuja.
Kimara 2020,
Mapambano hadi ushindi.
mapambano hadi ushindi.
Kimara 2020.
Kipindi ambacho kimetoka hivi sasa ni kipindi cha Kaya na Familia ambacho ninaamini ya kwamba kimekubariki na kinaendelea kukubariki. Daniel Youze, somo lilikuwa linasema kanuni za kuepusha migogoro nyumbani.
Ndio.
Sasa nikawa najiuliza hapa, kuna unaweza ukawa mwanamke anaongea sana alafu wewe uongei, au wewe mwenyewe unaongea sana alafu mwanamke hawezi kuongea.
Ni bora kuliko wote mkiwa mnaongea. Basi tunaendelea kusisitiza mpendwa unayefuatilia mikutano hii mizuri ya kwamba uendelee kubaki hapo hapo kwa sababu bado vipindi vinaendelea.
Tuendelee kukaribisha mpenzi mtazamaji ambaye kwa namna ya pekee kabisa unabarikiwa na vipindi hivi kutoka hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kimara, ikiwa ni mikutano ya majuma mawili na tukiwa katika juma la mwisho mpaka pale itakapotimia tarehe 21.
Naam, na kwa wakati huu tunaelekea katika mahubiri makuu ambayo yanaletwa kwetu na Pastor Jonas Singo, na somo la jana lilikuwa linasema ramani ya mapambano.
Lakini katika siku ya leo tunalo somo ambalo linasema ushindi dhidi ya kifo, majini na wachawi.
Hiki kichwa cha leo inatakiwa tukae sawa sawa.
Wakati pastor ananipa kichwa hiki, nilipata wakati mgumu sana, ikabidi yeye mwenyewe acheke tu.
Tukualike uendelee kuwa pamoja nasi katika kipindi kizuri kinachokuja kikiwa na kichwa kama kilivyotajwa hapo, ushindi dhidi ya kifo, majini na wachawi.
Lakini tunapotoka hapa tunaikaribisha ile kwaya ya Acacia Singers ambao watakuja na ule wimbo unaosema simamisha mazishi.
Naam, wakitoka Acacia Singers watakuja ile kwaya nzuri ya mkutano, na hapo ndipo tutakapokuwa tunaingia katika kile kipindi kizuri cha mahubiri makuu.
Daniel Youze, lakini pia tuambie wapenzi watazamaji na wasikilizaji ya kwamba ziko channel ambazo zinarusha matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Kimara, zikiongozwa na channel ya Kimara SDA Church pamoja na ule ukurasa wetu wa Facebook ambao pia unakwenda kwa jina la Kimara SDA Church.
Naam, tufuatilie kwa Jamvi Online TV, Injili Leo Online TV, akaunti ya Angel Magoti YouTube, Uhuru Hatimaye, Taifa Kwanza, Segerea SDA, Jamvi Online TV, Ngasa Online TV, Praise Power Radio kwa masafa ya 99.3.
Karibuni sana Acacia Singers kwa wimbo mmoja. Mungu akubariki wewe ambaye unaendelea kutazama, usitoke mahali ulipo, endelea kusikiliza.
Bwana akubariki.
Amina.
Yesu alielekea mji wa Naini akiambatana na wanafunzi. Alipokaribia lango la mji huo, aliuona msafara wa watu. Yesu alielekea mji wa Naini akiambatana na wanafunzi. Alipokaribia lango la mji huo, aliuona msafara wa watu. Mara akawasimamisha na kuwauliza, mnaelekea wapi wapendwa? Huku wakimshangaa wakamjibu, twaenda Mtoto wa mjane. Mara akawasimamisha na kuwauliza, mnaelekea wapi wapendwa? Huku wakimshangaa wakamjibu, twaenda zika mtoto wa mjane. Yesu alimuhurumia yule mjane, kaamuru jeneza lishushwe chini. Ndipo akamfufua yule kijana, mjane akapata tumaini. Yesu alimuhurumia yule mjane, kaamuru jeneza lishushwe chini. Ndipo akamfufua yule kijana, mjane akapata tumaini. Hofu iliwashika mkutano wote, wakamtukuza Mungu mkuu, wakisema, Mungu kamleta nabii, tumaini likaongezeka. Hofu iliwashika mkutano wote, wakamtukuza Mungu mkuu, wakisema, Mungu kamleta nabii, tumaini likaongezeka. Yako wapi matendo aliyotenda Yesu? Mbona watu wapoteza tumaini? Ondoka Mkristo, simamisha mazishi, ulimwengu upate tumaini. Yako wapi matendo aliyotenda Yesu? Mbona watu wapoteza tumaini? Kwa wanaoteseka uwe faraja kwao, ulimwengu upate tumaini. Yako wapi matendo aliyotenda Yesu? Mbona watu wapoteza tumaini? Kwa wanaoteseka uwe faraja kwao, ulimwengu upate tumaini.
Kimara 2020. Mapambano hadi ushindi. Tunamshukuru Mungu sana kwa baraka za pekee sana alizotupatia, na tunaendelea na mikutano hii ya mapambano hadi ushindi, na Mungu amekuwa akitutetea kwa namna ya pekee sana, na waimbaji wametubariki hapa leo, na rafiki zangu wa Kesha, Mungu awabariki sana. Nimefurahi sana kuwaona na nimebarikiwa sana kuwa pamoja nanyi. Ni imani yangu ya kwamba siku za usoni tena tutakuwa pamoja. Somo letu la leo linasema ushindi dhidi ya vitu vigumu sana: kifo, majini na wachawi. Moja ya mambo yanayowasumbua Waafrika na moja ya vitu vinavyowasumbua Waafrika ni mambo yanayohusiana na ushirikina, mambo yanayohusiana na uchawi, mambo yanayohusiana na tunguli. Yaani mzee tu mmoja anakuambia utanitambua, na wewe jua halizami unakufa kwa kihoro. Yaani sio kwamba ana jambo sana la miujiza. Ninachokuambia, kabla somo halijaisha, Yesu ametupatia ushindi tayari.
Amina.
Huna sababu ya kuogopa, huna sababu ya kuhofu, huna sababu ya kufa kihoro. Tukiwa na Yesu ni mapambano hadi ushindi. Pambano hadi ushindi. Mtu mmoja akauliza, hivi tunapokufa hasa tunaelekea wapi? Moja ya mambo ambayo hayatajwi sana kati ya mambo ambayo hayatajwi sana kwa Waafrika ni kifo. Na leo tutaangalia Biblia inasema nini kuhusiana na kifo. Na tumkaribishe Roho wa Bwana aseme nasi tena leo. Yesu, asante, tunakushukuru kwa dakika hizi takriban 40. Nena na kila mmoja wetu, baraka zako na zitufunike, upendo wako ukatushike katika mkono wako kwa utukufu wa milele katika Kristo Yesu, amen. Kisa kinasema wanakijiji walipokuwa wakifa mara kwa mara, wazee wa kijiji wakaketi na wakaita vijana wa kijiji wakasema hivi: jamani, tumekufa vya kutosha, embu na tufanye maarifa ya kwenda kukitafuta kifo. Vijana wakasema tuko tayari. Wakachukua pinde, wakachukua mikuki, wakachukua kila aina ya silaha za jadi na za kisasa kwenda kutafuta kifo. Sasa walipoondoka kwenda kutafuta kifo, wakatafuta, wakatafuta, wakakitafuta ili wakiue kabisa na kisitokee. Hapo katikati kwenye vichaka wakakutana na begi lenye fedha. Hela. Hela. Sasa walipokutana na begi la fedha, ukumbuke wametafuta kifo toka asubuhi mpaka jioni. Na wanataka sasa wana njaa na wamepata fedha tayari. Na kumbuka ajenda iliyowatoa kijijini ni kutafuta kifo ili wakimalize kisiwaue pale vijijini. Basi wakatoka, walipopata lile begi la hela likaletwa, begi la hela mpya. Unajua hela mpya ina harufu fulani hivi. Hela mpya ni tofauti na chakavu. Hela mpya. Yule kiongozi wa msafara kazishika, kazikunjua, kazipiga. Sema hapa sasa. Anasema tuna njaa. Sasa wapatikane watu watakao baki hapa walinde begi la hela. Alafu wapatikane baadhi tuwape fedha Waende mjini kutuletea chakula. Wazo likaungwa mkono, watu wasema kwa kweli tuna njaa, watu waende wakatafute chakula. Basi si unajua, sijui wewe hivi wewe ungekuwa kwenye ile group ungeenda kundi gani, la kubaki na hela au la kwenda mjini kununua chakula? Huenda watu wengi wangebaki na lile kundi ambalo lingekuwa linalinda nini? Pesa. Sasa wale waliokwenda mjini nao wakawa na kiongozi wao, na hao waliobaki nao wakawa na kiongozi wao. Wale walioenda mjini wakanunua chakula, yule kiongozi akawasema, sasa kwa sababu tumepata chakula tule kabisa tushibe, ili tubebe chakula tukuwa tumeshiba, tuwachukulie wale. Mwingine akasema, lakini tuko wengi mno, zile hela hatutagawana nyingi, mnaonaje? Sisi tule chakula tushibe, alafu chakula tunachowapelekea wale tukiweke sumu, ili wale wakifa tutabaki wachache kulingana na wingi wa yale mabulungutu ya fedha. Kila mmoja ataondoka na matano tano. Mwingine akasema good idea, tena kwa Kiingereza good idea. Mwingine kwa Kiingereza bright idea. Mwingine akasema amazing idea. Ikaungwa mkono. Mikate, chipsi, kuku zikanyunyuziwa dawa wakaondoka kwenda. Wale nao wakati wenzao wako njiani wakaangalia yale mabulungutu wakasema, hao jamaa wakija tukiwa wengi hapa hatutagawana vizuri. Kiongozi naye akasema, wazo, una wazo gani? Anasema kwa sababu sisi ndio tumebaki na silaha, wale wakija tuwavamie kama majambazi, tuwafyeke ili hela zitutoshe. Kwa hiyo wakawafanyia timing, wale walipokuwa wanakuja wakawavamia, wakawamaliza. Walipowamaliza, kiongozi akasema sasa jamani tugawane hela. Mwingine akasema msiwe na haraka, tumebaki wenyewe. Sasa huu mpunga kwa sababu tumebaki nao, tusiwe na haraka, kwanza tule tufanye nini? Tushibe. Na tukishamaliza kula tukashiba, sasa tutakaa tugawane nini? Fedha. Na ukumbuke chakula kina nini? Kina sumu. Wana njaa wakafahakamia, wanaokula chipsi kuku wakala, wanaokula pilau wakakamata, wanaokula ugali wa dona nao wakala, wapenzi wa sato nao wakajimegea vya kwao, na wengine wakashushia na juisi na maji. Sasa matumbo yakaanza kunguruma. Unajua kilichotokea? Turudi kwenye neno la Mungu. Mwanzo sura ya 3, msomaji. Mwanzo sura ya 3.
Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa
Anzia mstari ule wa kwanza.
neno la Mungu linasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu.
Linasemaje?
Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani.
Akamwambia mwanamke.
Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke akamwambiaje nyoka?
matunda ya miti ya bustani tuwaweza kula, lakini matunda ya mti ule ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Sasa sikiliza, imekuwa ni propaganda ya shetani ya kwamba wanadamu hawatakufa. Na propaganda hii imeanzia toka Edeni, akiwadanganya wanadamu, akiwaambia hamtakufa, hamtakufa, hamtakufa. Lakini Mungu alimwambia Adamu na Hawa ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hakika neno la Bwana linasema hakika mtakufa.
Na tangu hapo wanadamu wakawa wanakufa, wanadamu wakawa wanakufa. Na ngoja nikwambie rafiki, haijalishi wewe ni mzuri kiasi gani, wewe ni mtahiniwa wa kifo. Haijalishi umesoma mpaka wapi, wewe ni mtahiniwa wa kifo. Haijalishi wewe ni tajiri wa namna gani, wewe ni candidate wa kifo. Haijalishi umesafiri kiasi gani, wewe ni candidate wa kifo. Haijalishi una ujuzi na mambo makubwa kiasi gani, rafiki yangu, iko siku utakufa. Kinachotakiwa ni kwenda kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Nyenyekea. Acha kujidai hapa kwamba wewe ni kila kitu. Unapokwenda kwenye msiba wa watu wengine, ikupe picha ya kwamba iko siku inakuja. Mhubiri, hebu soma ile Mhubiri. Mhubiri. Unajua kama kuna mahali wanadamu wote tuko sawa, ni hapo mahali. Na hata hapa ninapohubiri hili jambo ni kama watu wametulia. Inaitwa tafakari, chukua nini? Hatua. Mhubiri sura ya 9 fungu la 5, Biblia inasemaje?
Fungu la 5, Mungu anasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
Kwa sababu walio hai wanajua ya kuwa watakufa.
Lakini wafu hawajui neno lolote.
Lakini wafu hawajui neno lolote.
Wala hawana ijara tena.
Wala hawana ijara tena.
Maana kumbukumbu lao
Kumbukumbu lao limefanya nini?
limesahauliwa.
Limesahauliwa. Walio hai wanajua watakufa. Yaani hata wewe ulipoketi unajua hutadumu. Maisha haya hayatadumu. Rafiki yangu, pambana na maisha. Tafuta maisha. Nenda huku na kule, lakini ukijua ya kwamba saa itafika utapita. Na kwa kuwa sisi ni wasafiri na wapitaji katika ulimwengu huu, na tufanye maisha ya wengine yawe bora, na tuwe zawadi njema kwa wengine, na tuwe watu bora kwa wengine, na tuwarahisishie wengine maisha. Usije ukawa kikwazo, hata ukifa watu wanasema afadhali ameenda, kwa sababu hatuna maisha yanayodumu. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Jamani, wapenzi wa Bwana, haleluya. Hatuna maisha yanayodumu. Walio hai wanajua watakufa. Na unajua kweli, unajua utakufa. Ndio maana usiku, kila usiku watu wanafanya mazoezi ya kifo. Every night people are exercising death. Wanafanya rehearsal. Wanakwaya huwa wanafanyaga rehearsal. Kwa taarifa yako, kila usiku unafanya rehearsal. Unaenda unaoga kama vile watu wanavyoogeshwa. Alafu tena unaaga, unawaambia watu usiku mwema, na unakwenda chumbani kwako wewe mwenyewe bila kulazimishwa na mtu, ukiwa na akili timamu, unajinyosha kwenye kitanda. Na vitanda vingi viko square na vingi vimetengenezwa kwa mbao. Siku hizi ndio vinatengenezwa kwa chuma. Ishara ya nini? Hiyo mbao iliyo ni ishara ya nini? Alafu unajifunika shuka gubi gubi. Na mashuka mazuri na matamu mengi ni ya rangi gani? Nyeupe. Ishara ya nini? Aha, unajinyosha na unalala nini? Kama Bwana hata kuamsha, tutaongea habari nyingine asubuhi. Na hivyo kama unalala na asubuhi yake unaamka, amini pia ya kwamba kuna siku utalala usingizi wa mauti, na baada ya hapo sauti itakayokuamsha ni ya mwana wa Mungu. Haleluya. Walio hai, Biblia inasema walio hai wanajua ya kwamba watakufa, Lakini wafu hawajui neno lolote. Wafu hawajui neno lolote. Soma msomaji, Zaburi 6 fungu la 5. Zaburi 6 fungu la 5.
Zaburi 6 aya ya 5.
Aha.
Neno la Mungu linasema,
Linasemaje?
anasema maana mautini hapana kumbukumbu lako.
Maana mautini hapana kumbukumbu lako.
Katika kuzimu, ni nani atakaye kushukuru?
Katika kuzimu Ni nani atakaye kushukuru? Sasa sikiliza. Una mpango wa kumwenzi baba yako sasa hivi, mpelekee shati zuri. Acha kujidai unajilizaliza hapo wakati mzee amelala. Huna maana wewe. Kama unawajali na kuwapenda wale wapendao, wafanyie mambo mema wangali hai. Jamani, Bwana asifiwe. Kama unanipata punga mkono katika jina la Yesu. Acha kujidai jidai, unajilizaliza hapo eti unajigaragaza. Alafu watu yani ni wanafiki, ni wanafiki kwenye misiba. Yaani sijaona watu wanakuwa wanafiki kama kwenye misiba. Ameshiba pilau ndio anajigaragaza. Wakati ameibuka na rumbesa ya sahani ya pilau hapo kwenye msiba, kwenye buffet. Kama umegundua wakati wa chakula kwenye msiba watu hawalii. Vilio vinaanza baada ya msiba. Kama unataka kumshukuru mtu, kama unataka kumtendea mtu jema, kama unataka kumtendea mtu jambo zuri, mtendee sasa hivi angali anaona. Jamani, Bwana asifiwe. Biblia inatuambia ni nani atakaye kushukuru. Kumbuka mikutano hii inasema mapambano hadi nini? Hadi ushindi. Wazazi msikubali, waambieni watoto lete vitu hapa wakati bado meno ipo. Kama unaweza kupanda ndege, panda, wakupandishe ndege sasa hivi. Kama unaweza kwenda Ulaya uende sasa hivi wakati una nguvu. Sio watu wanakuja kujilizaliza baadaye hapo. Wakati huo wanajua haujui chochote. Kama una mpango wa kumwenzi mzazi wako, mwenzi mzazi wako bado anaona, wakati bado ana nguvu. Na nitumie fursa hii kuwaonya watoto na kuwaelekeza watoto na vijana ambao wazazi wao wa kiume na wa kike wako hai ama mama zao bado wapo. Huu ndio wakati wa kuwatendea wazazi mema. Habari, Bwana asifiwe. Sio vinginevyo. Mara nyingine wananikera wale watu wanaolia saa ile. Karibu ni wazabue, lakini basi nawaacha tu. Nasema nitawapata kwenye mahubiri, na ndio saa hii nimewapatia. Kwa sababu kuna mwingine anasema pasa si uachie hapo, siachii mpaka imezama. Mpaka hiyo pointi umeipata. Sababu wewe ndio unayeongoza kwa kuleta unafiki kwenye misiba. Tu anapiga yowe, kumbe ni ya kujidai. Jamaa watu wanajidai. Anasema ni nani atakaye kushukuru katika mambo ya kuzimu? Ni nani atakaye kushukuru? Ninapenda kisa cha rafiki yetu Lazaro katika Yohana sura ya 11. Yohana sura ya 11. Kisa cha Lazaro kinatupa mfano hapa ambao ninataka kwenda kwa hakika. Kisa cha Lazaro kinatupa mfano wa pekee. Yesu anawaambia rafiki yetu Lazaro amekufa, kuanzia mstari ule wa 10 na kuanzia ule mstari wa 12. Anza mstari wa 11.
Neno la Mungu linasema, Kwa habari ya hukumu.
Linasemaje? Yohana 11 bwana. Yohana 11 11 12.
11 12, neno la Mungu linasema.
Linasemaje?
Basi wale wanafunzi wakamwambia,
Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, Ikiwa Lazaro amelala atapona.
Bwana, ikiwa amelala atapona. Aya 13.
Aya 10.
Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake. Nao walidhania ya kuwa anena habari ya kulala usingizi.
Ndio, soma, endelea.
Aya 14.
Aya 14.
Basi hapo Yesu akawaambia wazi wazi, Lazaro amekufa.
Yesu akawaambia wazi wazi, Lazaro amekufa.
15.
15.
Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwa huko, Ili mpate kuamini.
Ndio.
Lakini twendeni kwake. 16.
16.
Basi Tomaso aitwaye Pacha
Akawaambiaje?
akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye.
Endelea.
Aya 17.
17.
Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata saa 4.
Ndio. Siku 4. Endelea.
18. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadiri ya maili 2 hivi.
Ndio.
Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao.
Sawa.
Aya 20.
20.
Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani.
Ndio.
Aya 21.
21.
Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwako hapa, ndugu yangu hangalikufa.
Akamwambiaje? Bwana, kama ungalikuwapo hapa,
Aya 22.
22.
Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
Lakini ndio.
23. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Atafufuka.
24.
Naam.
Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho.
Martha
Yesu akamwambia, mimi ndiyo ufufuo
Yesu akamwambiaje? Mimi ndiyo ufufuo na uzima.
na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa
Yeye aniaminie mimi, ajapokufa
atakuwa anaishi.
atakuwa anaishi.
26.
26.
Naye kila aishiye na kuniamini
Na yeye aishiye na kuniamini
hatakufa kabisa hata milele.
hata kufa kabisa hata milele.
Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni.
Ndio. Ndio.
28. Naye alipokwisha kusema hayo alikwenda zake, akamwita umbu lake Mariamu faragani, akisema, mwalimu yuko anakuita. 29. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. 30. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akilipo pale pale alipomlaki Martha. 31. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomuona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka kumfuata, huku akidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwako hapa, ndugu yangu hangalikufa. 33. Basi Yesu alipomwona analia na wale Yahudi waliomfuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. 35. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi anavyompenda. 37. Basi wengine wao wakasema, je, huyu si alimfumbua macho yule kipofu? Hakuweza kumfanya na huyu asife? 38.
38.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. 39. Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Yesu akasemaje? Liondoeni jiwe.
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. 40. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? 41. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Aya 43. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Hiki ni kisa cha Lazaro na nimekiacha kisomwe kama kilivyo ili liwe neno la Mungu halisi. Amelala siku 4, ananuka. Wafu wananuka na ndio maana wanazikwa. Hata kama umzuri kiasi gani, hatutakuacha ukae na sisi. Yaani hii ndio habari ambayo ninataka uielewe. Haijalishi wewe ulikuwa mtu muhimu kiasi gani kwenye jamii, hutakaa na walio hai. Lazima utafutiwe mahali. Na hapo mahali panaitwa kaburini. Haijalishi kwamba tulikupenda kiasi gani. Lazima uzikwe. Utazikwa. Na ninakuambia watakuzika. Na hata kama hutaki, utazikwa. Sasa huyu jamaa amekaa na ananuka, na ndio maana kawekwa kaburini siku 4. Kwa kawaida Wayahudi walikuwa wanatangaza mtu ya kwamba amekufa baada ya kufa kwa siku 4. Na Yesu angaliwayo angesema Lazaro amezimia, lakini sasa amezikwa na ananuka, na sasa Yesu anatokeza. Yesu anakuja, na anapokuja anakuja anawaambia ondoeni jiwe, ondoeni jiwe. Anasema ondoeni jiwe, na wanapoondoa jiwe Yesu anapiga kelele, anapaza sauti akisema Lazaro, Lazaro, njoo huku nje upesi. Ile sauti ina mamlaka. Ile sauti ina mamlaka. Jamani, Bwana asifiwe. Sauti ya Yesu ilikuwa na ushindi ndani yake. Ngoja niwaambie kisiri. Kwa nini Yesu aliita Lazaro? Hakusema tu njoo huku nje upesi. Sauti ya Yesu ina uwezo ya kuamsha wafu. Na angali sema njoo huku nje upesi, maelfu angali toka. Tutajifunza hiyo baadaye hapo atakapokuja mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana Yesu Kristo atakapotokea katika mawingu ya anga, atasema amkeni mliolala katika mavumbi. Wataamka jeshi kubwa, sauti yenye mamlaka. Sauti ile wafu wengine wote walikaa kwa sababu haikuwahusu. Ilimuhusu Lazaro peke yake, kwa sababu kama ingewahusu makaburi yangalifufuka. Lazaro akatoka. Biblia inasema yule aliyekufa, watu wote wakashangaa, watu wote wakastaajabu. Lazaro amefufuka. Yesu amefufua aliyekuwa amekufa siku 4. Hawa waimbaji wametuimbia ule wimbo, mtauimba tena, ya yule mtu ambaye, yule kijana aliyekuwa anakwenda kuzikwa, akasema shusha jeneza, na Yesu akairisha mazishi. Yesu anaweza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaweza. Ngoja nikwambie kitu, inawezekana kilichokufa sio maisha yako, kilichokufa ni ndoa yako. Hebu Bwana na aseme neno na ndoa yako ifufuke. Yawezekana kilichokufa ni maisha yako ya biashara. Hebu Bwana na aseme kitu na biashara yako ifufuke. Yawezekana kilichokufa sio maisha yako, yaliyokufa ni maisha yako ya kiroho. Bwana na aseme kitu, Lazaro atoke. Kuna ushindi katika sauti ya mamlaka ya Yesu Kristo. Lazaro akatoka. Biblia inasema kuna nguvu ya ushindi katika kifo. Na kwa sababu Yesu mwenyewe alishinda, hebu ngoja niwaambie kitu. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 17 na 18. Soma pale, soma pale. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 17 na 18. Na nimeona somo hili tutaenda nalo mpaka kesho. Somo hili tutaenda nalo mpaka kesho. Somo hili tutaenda nalo mpaka kesho. Ehe, soma ile Ufunuo 1:17 na 18.
17 na 18 anasema, nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Inasemaje? Nami nilipomuona
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu,
Akaweka mkono wa kuume juu yangu, akisemaje?
akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Usiogope. Hebu sikiliza rafiki, hata unapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sikia sauti ya Yesu ikikwambia usiogope.
Naam.
Kwa nini anasema usiogope? Kwa nini anasema usiogope? Endelea msomaji.
Mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Na aliye hai.
Na aliye hai.
Nami nalikuwa nimekufa.
Na aliyekuwa amekufa.
Na tazama.
Na tazama.
Ni hai hata milele.
Ni hai hata milele na milele.
Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Anasema alikuwa amekufa na tazama yu hai.
Naam.
Jamani Bwana asifiwe. Jamani Bwana asifiwe. Soma ile Marko sura ya 16. Soma Marko 16. Tunapokwenda kumalizia sehemu ya kwanza ya somo hili. Ushindi dhidi ya mauti, ushindi dhidi ya majini, ushindi dhidi ya wachawi. Tutaendelea na somo hili kesho kumalizia kipande cha majini na wachawi kilichosalia. Soma kuanzia mstari wa kwanza. Linasemaje?
Neno la Mungu linasema, hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mama ya Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Neno la Bwana linasemaje? Hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na mama yake Yakobo na Salome Walinunua manukato kwenda kumpaka Yesu.
Oh, hata alfajiri na mapema, siku ya kwanza ya juma, wakaenda kaburini.
Alfajiri na mapema, siku ya kwanza ya juma, Wakaenda kaburini.
Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayevingirisha lile jiwe mlangoni pa kaburi?
Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayeviringisha jiwe lililosokomezwa kaburini?
Hata walipotazama, waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno.
Na hata walipotazama, jiwe limeviringishwa, Nalo lilikuwa kubwa mno.
Aya 5, wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu.
Endelea. Aya 5. Wakaingia kaburini,
Naye akawaambia, oh, msistaajabu, mnamtafuta Yesu, tena Mnazareti, aliyesulubiwa, amefufuka, hayuko hapa, hebu patazameni mahali walipomweka.
Akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Amefufuka, hayuko hapa, Tazameni alipomweka. Sikiliza rafiki, Yesu amefufuka.
Naam.
Limbuko lao waliolala, Mwokozi amefufuka. Yesu ameamka katika mauti na anasema anafunguza mauti na kuzimu. Oh yes, Yesu amefufuka. He is risen. Amefufuka na anafungua. Kaburi halikuweza kumshikilia Yesu, halikuweza kumweka Yesu pale. Sauti ya mamlaka, Yesu alitoka kaburini. Ana uwezo wa kutoa maisha yake na kuyatwaa tena. Ana uwezo wa kutoa maisha yake, Paulo anasema, na kuyatwaa tena, na anazo funguo. Na ndio maana Biblia inatuambia katika kile kitabu, Biblia inatueleza jambo hili. Biblia inatueleza jambo hili kwa hakika. Biblia inatueleza katika jambo hili katika kitabu cha Hosea. Katika kitabu cha Hosea 13 fungu la 14, tunapomaliza mahubiri haya, Biblia inatuhakikishia mambo haya ya msingi katika Hosea 13 na mstari wa 14. Msomaji, hebu soma tunapomalizia hapa rafiki, soma tunapomalizia.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema,
nitawakomboa na nguvu za kaburi.
Anasema nitawakomboa na nguvu za kaburi.
Nitawaokoa na mauti.
Nitawaokoa na mauti.
Ewe mauti, ya wapi mapigo yako?
Ewe mauti, Yako wapi mapigo yako?
Oh, ewe kaburi, kuko wapi kuharibu kwako?
Ewe kaburi, Kuko wapi kuharibu kwako?
Kujuta kutafichwa na macho yangu.
Kujuta kutafichwa Na macho yangu. Ushindi dhidi ya kifo. Rafiki yangu, sijui unasikiliza mahubiri haya kutokea wapi, lakini uko ushindi dhidi ya kifo. Uko ushindi, na ushindi huu unapatikana kwa Yesu Kristo. Unapatikana kwa Yesu Kristo. Jioni ya leo umechoka, je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako. Je, machozi ya kulengalenga? Mwambie Yesu sumbuko lako. Kuwazia kifo kukutisha, mwambie Yesu sumbuko lako. Hata kama unapitia bonde la uvuli wa mauti, usikate tamaa, usifike mahali ukampa shetani utukufu. Mwambie Yesu, mikononi mwako ninaiweka roho yangu. Na yeye ambaye uhai wetu umefichwa ndani yake atakuita. Sauti yake utaisikia. Ushindi utapatikana. Biblia inasema nitawakomboa na mauti. Ninatazamia siku hii ambayo tutakombolewa na mauti. Rafiki zangu wa kesha, karibuni mnapomsifu Bwana, karibuni, karibuni. Na baada ya wimbo huu wa waimbaji hawa wa Akesha Singers.
Tutakuwa na maombi ya pekee. Tutakuwa na maombi ya pekee sana. Na mchungaji Brian atakuja tena hapa. Atakuja tena hapa kutuweka mikononi mwa Bwana. Rafiki yangu, usiogope, kwa sababu yuko Bwana anayekwenda kutupigania. Waimbaji karibuni, mumtukuze Bwana. Mumtukuze Bwana. Mumtukuze Bwana.
Yesu alielekea mji wa Naini akiambatana na wanafunzi. Alipokaribia lango la mji huo, aliuona msafara wa watu. Yesu alielekea mji wa Naini akiambatana na wanafunzi. Alipokaribia lango la mji huo, aliuona msafara wa watu. Mara akawasimamisha na kuwauliza, mnaelekea wapi wapendwa? Huku wakimshangaa wakamjibu, twaenda zika mtoto wa mjane. Mara akawasimamisha na kuwauliza, mnaelekea wapi wapendwa? Huku wakimshangaa wakamjibu, twaenda zika mtoto wa mjane. Yesu alimuhurumia yule mjane, kaamuru jeneza lishushwe chini. Ndipo akamfufua yule kijana, mjane akapata tumaini. Yesu alimuhurumia yule mjane, kaamuru jeneza lishushwe chini. Ndipo akamfufua yule kijana, mjane akapata tumaini. Hofu iliwashika mkutano wote, wakamtukuza Mungu mkuu, wakisema, Mungu kamleta nabii, tumaini likaongezeka. Hofu iliwashika mkutano wote, wakamtukuza Mungu mkuu, wakisema, Mungu kamleta nabii, tumaini likaongezeka. Yako wapi matendo aliyotenda Yesu? Mbona watu wapoteza tumaini? Ondoka Mkristo, simamisha mazishi, ulimwengu upate tumaini. Yako wapi matendo aliyotenda Yesu? Mbona watu wapoteza tumaini? Kwa wanaoteseka uwe faraja kwao, ulimwengu upate tumaini. Yako wapi matendo aliyotenda Yesu? Mbona watu wapoteza tumaini? Kwa wanaoteseka uwe faraja kwao, ulimwengu upate tumaini.
Amen, amen. Tusimame, tusimame.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa sababu usiku wa leo umezungumza na watoto wako. Asante kwa sababu ahadi zako ni thabiti, ya kwamba kuna wakati utafika ambapo watoto wako tutafufuliwa kutoka katika makaburi mbalimbali. Lakini jioni ya leo wako watoto wako ambao Wako wanapitia katika vifo vya ndoa zao. Yuko mama yule anayetutazama, lakini amekuwa akilia kwa sababu ya mateso anayoyapitia katika ndoa yake. Yuko baba yule ambaye amekuwa akipitia katika kifo cha familia ambayo haina amani. Yuko kijana, yuko binti anayetutazama ambaye amekuwa akitafuta mwenzi wa maisha yake. Lakini jioni hii ya leo, kama ahadi zako zilivyo, Bwana kakutane na watoto wako. Wale wenye magonjwa yasiyopona, Yesu akaponywe kwa mamlaka ya jina lako. Wale ambao wamekata tamaa kabisa, Yesu kawaletee tena ushindi, ushindi hatimaye. Wale ambao wamekuwa wanapitia katika ndoa zisizo na amani, Yesu rejesha tena amani kwa watoto wako. Lakini wale ambao wako katika hatua za kukata shauri, lakini wanakuwa wakipitia katika hali ya mawazo mengi, wanapitia katika hali ya kuogopa, wengine wanapitia katika hali ya kutishwa, Yesu wasimamishe watoto wako ili wakaweze kulipokea jina lako usiku huu wa leo. Wengine hata wanaogopa kulala. Yesu, leo tunatangaza amani katika nyumba za watoto wako. Wale wanaoteswa na wachawi na majini wakati wa usiku, leo Bwana mwaga malaika zako katika nyumba za watoto wako, wakalale kwa amani, na watakapoamka wakaliinue jina lako. Tumeomba na kuamini kwa jina la Yesu, amen.
Bwana awabariki sana. Kesho tutakuwa tunaendelea. Kesho tutakuwa tunaendelea na somo hili hili sehemu ya pili, tukiangazia sehemu ya pili. Lakini niseme hivi, kwa wale ambao wanatoa maisha yao kwa Yesu, wanatamani kubatizwa, wanatamani kutoa maisha yao kwa Yesu kwa njia ya ubatizo, andika, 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 tuandikie kwa ujumbe mfupi kwa namba itakayotokeza hapo, na Mungu atakubariki sana. Na unapofanya hivyo, iko kwaya ya hawa vijana wa Tandale, nao ni marafiki zangu, sikuwaona kama wako hapa. Karibuni vijana wa Tandale, karibuni mumshukuru na kumbariki Mungu kwa wimbo wa pekee. Karibuni, karibuni sana. Hawa ni marafiki zangu wa Tandale. Bwana awabariki sana. Unapofanya maamuzi, endelea kusikiliza wimbo, fanya maamuzi ya kumfuata Yesu.
Kimara 2020, mapambano hadi ushindi. Matumaini yetu umebarikiwa sana na somo hili zuri. Karibu tena siku ya kesho saa 11:40 mpaka saa 10 mpaka saa 2 kamili. Tunapokwenda kuondoka, tunakuacha na kwaya hii ya vijana kutoka Tandale, na Mungu akubariki.
Siku ya kurudi kwake Bwana imesogea sana, jiandae. Wafu watafufuka watoke vumbini, wamlaki Bwana huko angani. Siku ya kurudi kwake Bwana imesogea sana, jiandae. Wafu watafufuka watoke vumbini, wamlaki Bwana huko angani. Kweli ni shangwe kwa washindi wote watakapopaa angani. Kweli ni huzuni kwa wenye dhambi, wote watatoweka milele zote. Kweli ni shangwe kwa washindi wote watakapopaa angani. Kweli ni huzuni kwa wenye dhambi, wote watatoweka milele zote.
Siku hiyo tutashangilia kuona uso wake Mkombozi. Piga vita vizuri ufike mbinguni, kwenye makao ya wenye heri. Siku hiyo tutashangilia kuona uso wake Mkombozi. Piga vita vizuri ufike mbinguni, kwenye makao ya wenye heri. Kweli ni shangwe kwa washindi wote watakapopaa angani. Kweli ni huzuni kwa wenye dhambi, wote watatoweka milele zote. Kweli ni shangwe kwa washindi wote watakapopaa angani. Kweli ni huzuni kwa wenye dhambi, wote watatoweka milele zote. Kweli ni shangwe kwa washindi wote watakapopaa angani. Kweli ni huzuni kwa wenye dhambi, wote watatoweka milele zote. Kusanyiko hili la leo latukumbusha kule mbinguni tutakapokaa naye Yesu huko juu milele. Kusanyiko hili la leo latukumbusha kule mbinguni tutakapokaa naye Yesu huko juu milele. Tutazunguka kiti cha enzi tukimwimbia Mwokozi wetu, tutaimba wimbo wa Musa na wa Mwana Kondoo. Tutazunguka kiti cha enzi tukimwimbia Mwokozi wetu, tutaimba wimbo wa Musa na wa Mwana Kondoo. Tukifika huko juu mbinguni, Yesu atatupokea akitupongeza kwa safari, poleni mmeshinda. Tukifika huko juu mbinguni, Yesu atatupokea akitupongeza kwa safari, poleni mmeshinda. Tutazunguka kiti cha enzi tukimwimbia Mwokozi wetu, tutaimba wimbo wa Musa na wa Mwana Kondoo. Tutazunguka kiti cha enzi tukimwimbia Mwokozi wetu, tutaimba wimbo wa Musa na wa Mwana Kondoo.
Tutazunguka kiti cha enzi tukimwimbia Mwokozi wetu, tutaimba wimbo wa Musa na wa Mwana Kondoo. Tutazunguka kiti cha enzi Kiti cha enzi tukimwimbia Mwokozi wetu, tutaimba wimbo wa Musa, mwana wa mwana kondoo. Tutazunguka kiti cha enzi tukimwimbia Mwokozi wetu, tutaimba wimbo wa Musa, mwana wa mwana kondoo. Tutazunguka kiti cha enzi tukimwimbia Mwokozi wetu, tutaimba wimbo wa Musa, mwana wa mwana kondoo.